Kwenye issue za endorsement. Endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Hii wazungu wanasema kuna pre na post, si ndio? Au before, after, before, after, before, during and after. Kwa hapa endorsement ipo kwenye during. Si tunaelewana? Endorsement ipo kwenye during election phase. Kwamba unaponipa hii form inabidi nikatafute endorsement. Sio mimi nije kuchukua form kwako kabla hujatangaza uchaguzi. Hii inamaanisha kwamba kuna watu au baadhi ya wagombea walipewa hii form kabla au walipewa endorsement kabla. Sasa sijajua, lakini tutaeleza nini motive ya watu kupewa endorsement mapema na nini motive ya mtu kuja kutangazia umma tuchukue form ili hali anajua kwamba hizo endorsement zimeshachukuliwa. Na hapa inaonekana kwamba kuna ulaghai kama nilivyosema, na naweza nikasema ni wizi, kwa sababu huwezi ukatuambia tuje tuweke hela wakati unajua automatically sisi hatuwezi ku proceed popote. Kwa hapa kuna namna ya kujua, lakini pia kwa taarifa zilizopo, hizo taarifa zinaweza zikathibitishwa na vyombo ambavyo vinaweza vikafanya kujua hiyo taarifa. Hizi endorsement zilitolewa kabla ya hata hii form. Sasa kama nilivyosema, uchaguzi ni mchakato. Sasa kama kuna endorsement zimetolewa huko, nini maana sasa ya kutangaza uchaguzi? Kwa automatically uchaguzi utakuwa ungesema kwamba uchaguzi wa kwenda kwa mtu mmoja tumalize. Lakini kila mtu anajua ana dini yake hapa. Ambao hana dini anaweza kawa anaabudu sehemu, si ndio? Tunajua Mwenyezi Mungu ana siri kubwa sana kwenye uhai wetu, si ndio? What if mtu ambaye amepewa endorsement Mwenyezi Mungu akamchukua kwa mapenzi yake? Kwa maana uchaguzi hautokuwepo. Si ndio? Si ndio wazee? Yaani automatically uchaguzi hautokuwepo. Sasa sijui kanuni nayo itasemaje kama mtu amepewa endorsement zote au zaidi ambayo mtu mwingine hawezi kupata hizo tano, akachukuliwa aidha Mungu kwa mapenzi yake, uchaguzi utafanyikaje? Kwa hiyo hapo ndio inaonekana kwamba kuna changamoto ambazo zipo. Changamoto ni kubwa, ndio maana tumeamua au nimeamua kuwaita waandishi wa habari. Nyinyi ni visemeo vya jamii, ni visemeo va wanampira, visemeo vya tasnia ya mpira wa Tanzania. Mkaseme, lakini kuna hatua mimi kama mtiania wa huu uchaguzi nitatafuta haki yangu, kwa sababu haiwezekani. Nimesema haiwezekani hata kidogo. Nikatoa 500,000 yangu mtu akaila. Hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani hata kidogo. Kama either kwa kujua au kwa kutokujua, basi itabidi mimi nipate haki yangu kwamba kwa nini nimeambiwa nikachukue fomu ili hali kwamba endorsement zimeshaisha. Mwenyekiti wa uchaguzi atatusaidia au atasaidia atuambie kwamba what is the motive ya kutangaza. Je, alikuwa anajua kwamba endorsement zimeisha na kwa nini ametoka public atangaze kwamba tukachukue fomu ili hali anajua kwamba sisi tunaenda kuchukua fomu tuna.